Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno ndio subscribe, vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia kwa wakati. Yes, bana, miongoni mwa story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, miongoni mwa story ambazo zinazua gumzo kubwa sana ni baada ya bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo kutoa dongo kwa bwana mkubwa kutoka Morogoro anajulikana kwa jina la Twaha Kiduku na kumwambia kwamba mwambieni bondia wenu ya kwamba siogopi watu wanene, mbadala wake nafurahi kuziona piko ambazo amezipaka, maana inanikumbusha marehemu mamangu kwa sababu alikuwa ni kungwi, kwa hiyo piko kwangu sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo mwambieni bondia wenu ya kwamba simuogopi na niko tayari kwa lolote. Hiyo kauli kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni baada ya bwana mkubwa Hassan Mwakinyo kuhojiwa na moja ya kituo cha habari ambacho sitaweza kukitaja hapa Biomedia kwa ajili ya usalama wa channel. Lakini ukiachana hiyo caption ambayo alizungumza wakati anafanya mahojiano na moja ya waandishi wa habari siku ya jana, kitu ambacho alizungumza kiukweli kimezua gumzo kubwa sana. Ifahamike kwamba kipindi cha nyuma tuliona bwana mkubwa Twaha Kiduku alikuwa anamtaka sana bwana mkubwa Hassan Mwakinyo, na hii ni baada ya kipindi kile ambacho alimchapa bwana mkubwa Abdalla Pazi aka Dullah Mbabe. Ndipo hapo ambapo mapromoto aliona ya kwamba mtu pekee ambaye anaweza kupigana naye kipindi kile bwana mkubwa Twaha Kiduku alikuwa ni Hassan Mwakinyo. Lakini taarifa zilizomfikia Hassan Mwakinyo kiukweli kama vile alicrash hivi na kukataa kusema kwamba hataweza kupigana na Twaha Kiduku, na hii ni kutokana na lenki za bwana mkubwa Twaha Kiduku na kwake vimekuwa ni vitu tofauti, kwa sababu uzito wa bwana mkubwa Twaha Kiduku ulikuwa ni mkubwa zaidi ya bwana mkubwa Hassan Mwakinyo. Lakini vile vile ilionekana ya kwamba huenda kama Hassan Mwakinyo angepigana na Twaha Kiduku kipindi kile na Twaha Kiduku angempiga Hassan Mwakinyo, basi huenda Hassan Mwakinyo angeshuka lenki, kwa sababu alikuwa katika lenki kubwa sana. Alikuwa anashika namba 3 kwa Afrika kwa ubora, lakini kidunia alikuwa anashika namba 7. Kwa hiyo tukio lile kiukweli lilizua gumzo kubwa sana kipindi kile baada ya bwana mkubwa Hassan Mwakinyo kumkatalia Twaha Kiduku katika swala zima la kupigana. Lakini tumeona siku ya jana kwenye moja hiyo interview, kama nilivyokuambia hapo, ndugu yetu Hassan Mwakinyo alizungumza kusema ya kwamba amuogopi Twaha Kiduku, na hata kama kutakuwa na promoter ambaye anaweza akaeka pesa basi yuko tayari kupanda ulingoni na ndugu yetu Twaha Kiduku. Ni kitu ambacho for sure kimezua gumzo kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini maneno ya bwana mkubwa Hassan Mwakinyo yamekuwa ni maneno fulani hivi ambayo kama vile anatengeneza dharau hivi, na ndio hicho ambacho baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza kusema ya kwamba wanatamani sana kuona ndugu yetu Hassan Mwakinyo akipanda ulingoni na bwana mkubwa Twaha Kiduku. Kwa hii kauli ambayo ameizungumza kiukweli haikuwa kauli nzuri, na hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wa pande zote mbili. Kwa upande wa Hassan Mwakinyo, baadhi ya mashabiki zake pia kama vile wamecrash hivi kwa hiki ambacho amezungumza baada ya kumuita bwana mkubwa Twaha Kiduku kuwa dada. Ni kitu ambacho for sure ki make sense, japokuwa ni kauli za mabondia, imekuwa ni kawaida kuleteana tambo, lakini kama vile amefika mbali hivi kumuita bwana mkubwa Twaha Kiduku kuwa ni dada. Ikumbukwe ya kwamba Twaha Kiduku siku za hivi karibuni ametoka kupanda ulingoni na kumchakaza bondia ambaye alipangiwa naye siku za juzi juzi hapa kufunga mwaka 2023 kukaribisha mwaka 2024. Lakini bwana mkubwa Hassan Mwakinyo kitu ambacho alizungumza ni kwamba kama vile pambano hilo amekuwa akilidharau hivi kuona kwamba bwana mkubwa Twaha Kiduku si kitu kwake. Lakini upande wa mashabiki wa bwana mkubwa Twaha Kiduku pia nao wamezungumza kwa namna ambavyo wao wamefahamu juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Wamesema kwamba kiukweli ndugu yetu Hassan Mwakinyo kutoka Tanga ameleta dharau. Kwa hiyo huu ni wakati sasa wa bwana mkubwa Twaha Kiduku kurudi mazoezini kujipanga kwa ajili ya bwana mkubwa kutoka Tanga anayejulikana kwa jina la Hassan Mwakinyo kama nilivyokuambia hapo. Kwa hiyo kila mtu anatamani kuona pambano hili, na ni pambano la muda mrefu sana. Watu wengi wamekuwa wakiishi kuona wawili hawa wanapanda ulingoni. Sasa bwana mkubwa Hassan Mwakinyo amedhihirisha kwamba huenda siku za hivi karibuni kutakuwa na pambano kati yake yeye na bwana mkubwa Twaha Kiduku. Yes, bana, ukiachana na hilo tunaona kwamba baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii tumemwona bwana mkubwa kutoka Morogoro ndugu yetu Twaha Kiduku hakusita kuzungumza hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Hassan Mwakinyo kutoka Tanga. Yes, bana, kauli ambayo alizungumza ndugu yetu bondia kutoka Morogoro Twaha Kiduku, kutokana na hiyo kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Hassan Mwakinyo, amesema ya kwamba mimi sio mwongeaji, labda tu niombe kitu kimoja kusema ya kwamba subira ni rafiki mkubwa sana wa hekima. Sina nitakachozungumza zaidi ya hicho kusema ya kwamba subira ni rafiki mkubwa sana wa hekima, ikiwa na maana ya kwamba mashabiki zake wasubiri juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwa hiyo kama itatokea kwamba kutakuwa na promoter ambaye akaweka pesa, basi yuko tayari kupanda ulingoni. Kwa hiyo wawili hawa wote tayari wako tayari kwa ajili ya kupanda ulingoni na tutegemee makubwa kwa wawili hawa, kwa sababu ni pambano fulani hivi ambalo lilikuwa linategemewa kwa muda mrefu sana na watu wengi wakiwa wanalisubiri juu ya ukubwa wa pambano hili kubeba mashabiki wa pande zote mbili. Bana, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, unadhani ya kwamba bwana mkubwa Hassan Mwakinyo kuzungumza kauli ya kumuita Twaha Kiduku kuwa ni dada, unahisi kwamba ni kauli sahihi kwa bwana mkubwa Hassan Mwakinyo kumwambia Twaha Kiduku kauli hiyo? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa hapa Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, vile vile unaweza kutana notification kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo.